So leo nimekuletea watoto wa mastaa ambao wewe hujawahi kuwaona pengine kabisa, na unawezekana pia umewahi kuwaona lakini hujawahi kujua kama huyu ni mtoto star gani. Na tukianza na Dida Shaibu, huyu ni binti yake ambaye ni mkubwa kweli kweli kwa sasa hivi, wameweza kufikiana mpaka urefu kama unavyoweza kuona mwenyewe. Siku hizi ana slay naye sana, yani ndo amekuwa shoga yake, na kama ambavyo unajua kwamba mjini hakuna shoga hapa. Kwa hiyo ukiwa na mtoto mkubwa na mzuri kama huyu, basi anakuwa shoga yako, kwa sababu kwa umri aliofikia huyu msichana unaweza ukashare naye mpaka idea, unapiga naye umbea na vitu vingine kama hivyo. So huyu ndio mtoto wa Dida wa nitakusema Dida wa Mchobs. Huyu ndio mtoto wa Dida Shaibu ambaye Dida ni mtangazaji mkubwa sana pale Usafini. Juzi amepokea kichambo chake kidogo kutoka kwa Mange, lakini kimemweka akili sawa kidogo. So huyu ni mtoto ambaye ulikuwa hujawahi kumuona ama hujawahi kumjua kama wewe hujamfollow Dida katika ukurasa wake wa Instagram. Of course huyu mtoto naye pia siku hizi tunaona anajitahidi sana kuingia kwenye mitandao, anajitahidi sana kuposti, tofauti na watoto wa mastaa wengine ambao pia nitakuonesha siku ya leo ambao wewe pengine hujawahi kuwaona. Mtoto anapenda bata huyu, masuala ya Zanzibar ndo ya kwake. Lakini kinachonifurahisha kutoka kwake ni kwamba anajua sana kujistiri, anavaa kama mama yake, mabaibui na nini. So unaambiwa mtoto mleavyo ndivyo hivyo akuavyo. So Dida kutokana na malezi ambayo amempatia huyu mtoto, basi mtoto anajikuta tu anafuata vile ambavyo mama anaenda. Ehe, sasa wewe unamng'ang'anizaje mtoto avae abaya wakati wewe mwenyewe unavaaga vipedo? Kwa hiyo sasa huyu ni msichana wa Dida na leo unamuona kwa mara ya kwanza. Okay. Madee unaweza ukamchukulia poa, lakini na yeye pia kilomita zimesonga kinoma noma. Angalia huyu hapo ni binti yake ambaye ni wa kumzaa yeye mwenyewe. Shai kujua. So Madee ni moja kati ya watu ambao wana watoto ambao wamekuwa akiwaficha sana, na hata akimposti kumuishi birthday kama hivi amekuwa hamtagi kabisa, kwa sababu anajua mafisi ni wengi sana sana sana. So huyu ni mtoto wa Madee ambaye naye pia leo ameingia kwenye listi kwa wale watoto ambao wewe hujawajua bado, na hii ni kutokana na wanafichwa fichwa mno. Unaweza kuwa umekutana na hii posti lakini hujawahi kujua kama huyo ni mtoto wa kwake Madee, kwa sababu sasa hivi tayari wanalingana lingana hapo urefu. Ukimwangalia unaweza kusema labda ni shabiki mwenzie tu wa Simba, lakini kumbe ni mtoto wake ambaye ni wa kumzaa mwenyewe. So usimchukulie poa Madee hata kidogo. Tayari ana binti mkubwa ambaye sasa hivi akipiga picha Instagram unaweza ukashindwa kutofautisha yeye na kina Wema Sepetu huko, kwa sababu wote utahisi kama ni wadada wakubwa, wadada wa mjini, lakini ukweli ni kwamba huyu ni mtoto wa Madee. Lakini kuna mtoto mwingine wa Madee ambaye watu wengi mnamfahamu huyu, lakini aliachaga kumposti posti hapa kati, lakini alivyokuwa mdogo watu wengi walikuwa wanamfananisha sana huyu mtoto na Maizumo. So ni moja kati ya watoto ambao kuna baadhi ya watu hawajamfahamu bado, na ndio maana ameingia pia katika listi yangu kwa wale watoto wa mastaa ambao ninyi mashabiki bado hamjawahi kuwajua, na mimi nawaleta kwenu ili mpate kuwafahamu. Mimi sijui kama mnajua kama Gigy naye pia ni mtoto wa star. Yaani mimi sijui kabisa kama mnajua. Lakini leo bana, hebu acha niwasanue kuhusiana na Gigy Money kuwa mtoto wa star. Unaambiwa Gigy bana mamake anaitwa Lisa Lisa. Na huyu ustar wa mamake sio lazima wewe ujue. Ustar wa mamake una mashabiki ama watu wake ambao walikuwa wanampenda sana na kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Na of course alikuwa na pigo kama za Gigy hivi, yani ni mtu ambaye hataki masiara, mtu ambaye alikuwa ni dancer mzuri sana stejini, so alikuwa ana umaarufu huo wa kudansi katika mastage. So hujawahi kujua kama Gigy Money ni mtoto superstar. So lazima leo wajue tu wale watoto wenye sura mpya. Kuna sura ambazo ziko hapa mjini and then wewe hujawahi kujua kama huyu ni mtoto superstar. So Gigy ni mtoto wa star Lisa Lisa. Watu wengi mnajuaga kama Steve Nyerere amezaa na Welusengo, lakini hamjawahi kujua ama pengine hamjawahi kumuona mama I mean mtoto wa huyo Welusengo pamoja na Steve Nyerere, and of course amekuwa akikua siku hadi siku. So kwa wale ambao hamjawahi kumuona huyo mtoto, ndio huyu hapa, mtoto mzuri kabisa, amefanana kidogo na mamake, sijui I don't know guys, siko vizuri sana kwenye kufananisha, lakini ninachokiona hapa ni mtoto wa Welusengo ambaye amezaa na Steven Nyerere. So kama ulikuwa hujamjua bado, basi ujue huyu ndio mtoto wa Welusengo, na huyo hapo wa pembeni naye naambiwa ni mtoto wa Welusengo, lakini hajazaa na Steven Nyerere. So kama ulikuwa huna taarifa, basi habari ndio hiyo. Haya, kuna huyu hapa anaitwa Lilian Mwasha. Na hao ambao unaona wanamkisi ni watoto wake. Lilian Mwasha huwaga hanaga kawaida ya kuposti watoto wake katika mitandao ya kijamii kabisa bila sababu za msingi, labda mpaka pawe pana sababu ya muhimu ama ana waraka anataka kuandika kwenye Instagram yake, basi ndio ataposti watoto wake. Na hapa kwa kifupi tu ameandika caption inayosomeka, nawaza ni jambo gani ambalo Naweza kulipenda mpaka nikawa tayari kutoa uhai wa watoto wangu ili niweze kuliokoa jambo hilo. Kila nikitazama kwa kweli sioni. So kwa caption hiyo inatuthibitishia kwamba hao ni watoto wake. Amezana nani, mimi na wewe sote hatujui, lakini kama ulikuwa hujui kama Lilian Mwasha na watoto, basi kuanzia sasa utakuwa umejua. Anaitwa Banana Zahiri Zorro. Huyu ni mtoto wa mtu maarufu sana. Kuna baadhi ya watu hawajawahi kujua kama baba yake ni mzee Zahiri Zorro, ambaye siku za zamani kidogo alikuwa ni mwanamuziki mkubwa tu kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini Banana na yeye pia akafuata nyayo za baba yake, yeye pamoja na marehemu dada yake. Kwa hiyo kuna watu ambao mlikuwa mfahamu kwamba Banana ni mtoto wa superstar, na leo mmefahamu, pamoja na marehemu Maunda Zorro, naye pia alikuwa ni mtoto wa mzee Zahiri Ali Zorro ambaye zamani alifahamikaga sana kwa miziki hii ya dansi na vitu vingine kama hivyo.
Yes, this is Banana Zorro aka Tom Paul muziki ya muziki. Bwana, leo nipo hapa Jado Sneakers Makumbusho karibu.
Umri nao unazidi kwenda, maana yake Banana jamani, mziki ameuanza zamani na nyinyi nyote mnakumbuka. Kipindi hiko miziki yake ilikuwa inafanya vizuri sana hapa Bongo, lakini kwa sasa hivi tunaona kidogo ni design kama aha, yani anaingia na kutoka hivi mguu ndani mguu nje, na yeye ameanza kuweka nywele kama babake jamani. Hey!
This is the very magnificent school. It's called Benjamin Mkapa. You know, the funny story about this school is I was here during the opening of this beautiful school so many, many, many years ago. And I'm so happy to be here standing again, 2023 at the same school, and now it's a magnificent structure. As you can see, mega, mega, mega.
Banana Zorro naye pia alianzaga kutoka akiwa mdogo mdogo tu, nafikiri kipindi hiko sura yake ilikuwaga ni ya utoto kabisa wakati ndo anaanza mziki, bonge moja la handsome, lakini umri nao siku hizi ndo hivyo tena unamzidi kumwacha, ni miaka zaidi ya 40 na kitu hapo, lakini bado yuko vizuri sana na yeye ukimwangalia unaweza ukasema bado kijana sana, lakini kilomita zimeshasonga kinoma noma, lakini pamoja na yote bado ni mtoto wa superstar.